Za wazazi, si ndio mwalimu eh?
Baraka ya baba wa kiroho na baba wa kimwili.
Baraka ya baba wa kiroho pamoja na baba wa kimwili. Utakuwa umeelewa vizuri kwa kile ambacho utakizungumzia kwa siku ya, lakini baadaye tutakuruhusu kwa ajili ya kuweza kupiga simu kupitia namba 0. Baba wa nyumbani aliyekuzaa ni muhimu sana kumheshimu, kwa sababu unasema kwamba baba wa kimwili huyo.
Baba wa kimwili. Unajua kwa nini? Hawa wote wawili baraka za kiagano.
Baraka za kiagano.
Yaani baraka alionayo baba yako wa kiroho ni baraka ambayo ni ya kiagano, ipo kwa neno la Mungu.
Ndio.
Na baraka anayoitoa baba yako kwenye maisha yako na yenyewe ni baraka ya kiagano kwa sababu ipo kupitia neno la Mungu.
Neno la Mungu.
Na ndio maana babako wa kimwili akikubariki anyigulile, yani ulimwengu wa roho wa giza hauwezi kupinga baraka yake. Na baba yako wa kiroho akikubariki vivyo hivyo kama yule wa kimwili, baraka yake haiwezi kazuiliwa katika ulimwengu wa roho. Kwa hiyo maeneo haya mawili ni ya muhimu sana, maana ndiko Mungu alikoweka msingi wa baraka za watu.
Mzuri kabisa. Sasa mwalimu, naamini kwamba msikilizaji atakuwa ameelewa, lakini kabla hatujaanza moja kwa moja rasmi pamoja na baba wa kimwili.
Ya baba wa naona kwamba kabisa ni baba mzazi, na Biblia inazungumza juu ya baba wa kimwili. Unaona maandiko matakatifu yanasema amelaaniwa. Imeanza kwa kusema amelaaniwa, haisemi amebarikiwa, inasema amelaaniwa anayemdharau baba yake na mama yake, amelaaniwa. Yani neno la Mungu ndilo linalosema huyu mtu amelaaniwa. Manake huyu mtu amekosa baraka, amekosa baraka, hana baraka za baba na mama. Unapokuja tena kwenye neno la Mungu, unaona inazungumza juu ya baba yako wa kiroho. Inasema japokuwa mna walimu 10,000, yani kanisani watu wengi, wainjilisti wengi, wahubiri wengi, walimu wengi, lakini mchungaji mmoja kwenye hili jengo, na ndiye ambaye amepewa jina la kuwa baba. Kwa hiyo nafasi yake ya kiti alichokalia katika kanisa inampa ubaba. Nafasi yake ya kiti alionayo hapo kanisani kwenu, msikilizaji wangu, ndiyo inayompa ubaba, inampa ukuu, inampa mamlaka, inampa baraka, inampa baraka. Yani Mungu anaangalia namna ambavyo baba yako wa kiroho anapokubariki. Baba yako wa kiroho, yani mchungaji wako wa mahali hapo unapoabudu kanisani kwako, anapokubariki baba yako wa kiroho, ile baraka anayokubariki baba yako wa kiroho, ile baraka katika ulimwengu wa roho wa giza inakuwa haiwezi ikazuiliwa. Kwa nini? Kwa sababu maombi ya baba yako wa kiroho ni maombi ya kiagano. Ndicho ambacho nataka mkifahamu leo, kwamba maombi anayokuombea baba yako wa kiroho, baba yako mchungaji, ni maombi ya kiagano. Ni maombi ya kiagano kwa namna gani? Ni maombi yanayotokana na agano la neno la Mungu. Biblia inampa mchungaji kukuombea. Biblia manake neno la Mungu. Mungu anamfanya baba yako wa kiroho ili akuombee baraka. Baba yako wa kiroho akuombee baraka, awaombee watoto wako baraka, akuombee. Ndio maana huwa anasema hivi, Mkristo wa kweli, Mkristo wa kweli ni yule ambaye anamwelezea baba yake changamoto zake anazozipitia. Huyu ni Mkristo wa kweli anayemwelezea baba yake zile changamoto anazozipitia. Huyu ni Mkristo wa kweli anayemwelezea baba yake yale yanayomsumbua, yale anayoyapitia. Huyu ni Mkristo wa kweli. Mweleza baba yake kwamba biashara inanisumbua, ndoa inanisumbua, watoto wananisumbua. Huyu anayemweleza baba yake wa kiroho anakwenda kwa mchungaji wake, anabeba sadaka, anapeleka kwa baba yake wa kiroho. Huyu ni Mkristo wa kweli. Tambua nafasi ya kiti alichokalia baba yake, kwa sababu na kile kiti kinampa ukuu. Kile kiti alichokalia baba yako wa kiroho, yani mchungaji wako, kile kiti kinampa neema. Ndio maana nimekwambia Maombi aliyonayo ni maombi ya kiagano, hayazuiliwi na ulimwengu wa roho wa giza, kwa sababu yeye anapokubariki anakubariki kwa neno la Mungu. Baraka alizonazo sio za kwake, zinatoka kwenye kiti alichokalia. Baraka anazokubariki nazo baba yako wa kiroho, anaponyosha mkono wake kukubariki, maneno ya kinywa chake yanayotoka kwenye kinywa chake, yale maneno hayatoki kwenye akili zake, yale maneno hayatoki kwenye nafsi yake, yale maneno yanatoka kwenye hazina ya Mungu, kwa sababu baba yako wa kiroho ni hazina ya Mungu katika ulimwengu wa roho wa nuru. Weka watoto wako kwa baba yako wa kiroho ili akawabariki, wanabarikiwa. Bea, anapokufariji unafarijiwa, anapokuinua unainuliwa. Yani baba yako wa kiroho, unaweza kukawa na walimu 10,000, ndivyo Biblia inavyosema. Tuna walimu 10,000. Hili neno la leo ni neno ambalo nililisema hapa, nikasema juu ya baba yako wa kiroho, halafu nikasema juu ya baba yako wa kimwili. Ndio maana